Kwa habari za michezo,
Aruna Aka Achama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira, kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
Usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Bana, mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Jerry Muro ameweza kumvaa mwandishi wa habari maarufu kutokea Clouds Media Group ambaye pia ni mkurugenzi wa uendeshaji na vipindi katika kituo cha Clouds FM Shaffih Dauda, kutokana na kile ambacho aliweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram, na Jerry Muro akaweza kumpa makavu live kwenye postage yake hiyo na akaweza kumuonya baadhi ya mambo. Sasa ningependa nikusomee kile ambacho alikiandika Shaffih Dauda na pia nitakusomea kile ambacho amekiandika mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Jerry Muro katika postage ya Shaffih Dauda siku mbili zilizopita kuhusiana na suala la Dar es Salaam Young Africans kuweza kuingia mkataba na La Liga ya pale nchini Spain. Aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, ushamba na kutofuatilia mambo ndiyo sumu yetu. Hao jamaa na wajua in and out, lengo lao ni kuitangaza brand ya La Liga. Full stop. Jiulizeni, mkataba wa La Liga na TFF unaendeleaje? Mkataba wa Real Madrid na La Liga na NSSF kujenga academy ya Kigamboni uliishia wapi? Hapo ilimalizika hiyo comment, ilimalizika hiyo postage ya Shaffih Dauda katika kurasa wa Instagram, na watu wengi walionekana kuweza kucomment sana kwenye hayo masuala, akiwemo mwandishi kutokea Azam FC, Azam TV Ali Kamwe, ambaye comment yake ndio ilizua mijadala mingi sana baada ya kutoa comment yake kwenye ukurasa wa Shaffih Dauda. Lakini pia mkuu wa wilaya sasa Jerry Muro naye akaweza kucomment katika postage yake hii ya Shaffih Dauda na akaweza kumwandikia andiko refu kabisa la kumtaka aweze kuachana na swala hilo. Katika comment ya Jerry Muro ameweza kuandika na nukuu, unajua jinsi gani corona ilivyokaa kimya kwa kuwa na adabu na maisha ya Watanzania. Mpaka sasa tunaendelea na maisha yetu. Narudia kukuambia, kaa kimya katika hili, usituvunje moyo. Tuache, tunajua tunachofanya, mtoa hela anajua vizuri zaidi kuliko wewe usiyetoa hata sumni. Nataka ujue kuwa mtoa hela, yani GSM Tanzania, anajua anachofanya kuliko wewe unachosema. Jua kwa sasa Yanga sio saizi yako katika kujadili na kushauri ubaki kujadili ndondo cup yako, huku kwingine tuachie wenyewe. Na kama unataka kujadili, njoo basi na wewe na mkataba wako wa hata milioni 50 kuifadhili Yanga. Tusonge mbele. Narudia kukwambia, kwa sasa Yanga haihitaji maneno, Yanga inahitaji vitendo. Maneno ya walisha kwenda nayo kina mzee Akilimia. Tuache, tunajitambua, tunajijua, tunajielewa. Sisi ndiyo sisi. Aliishia hapo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro. Hiyo ilikuwa ni komenti yake, na simply baada ya kutoa komenti hiyo watu wengi pia wameanza kutizama kwa jicho la tatu ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Kwa nini watu wengi wamekuja kumshambulia Shaffih Dauda kwa kutokana na hichi ambacho amekisema, lakini kwa nini watu wengi pia wanamuunga mkono sana Shaffih Dauda kutokana na hichi ambacho amekisema. Ukirudi miaka kadhaa iliyopita baada ya Simba kuweza kutangaza kufanya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji kwa kumpatia Mohamed Dewji hisa asilimia 49, kuna comments ama kuna mawazo ambayo alikuwa akiyatoa Shaffih Dauda yeye binafsi kama mchambuzi wa michezo hapa nchini Tanzania, na mawazo yale yalikuwa yanapokelewa negative na baadhi ya mashabiki wa Simba, na mawazo yale yalikuwa yanapokelewa na kupongezwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga. The same wakati ambapo Shaffih anaizungumzia Simba ambapo iliweza kufuzu hatua ya makundi na kuita underdog, mashabiki wengi wa Simba walikuwa hawapendi comments na mawazo ya Shaffih Dauda, lakini mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanavutiwa na wanapenda sana mawazo ya Shaffih Dauda kwa sababu alikuwa na comment klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo huo upepo sasa umeweza kugeuka. Wakati huu Dauda ambapo anaizungumzia Yanga in a negative way, mashabiki wengi wa Simba wanaonekana kumpa Shaffih Dauda support na kuona jinsi gani ambavyo hichi anakisema ni cha ukweli, lakini wakati ambapo alisema klabu yao walionekana kumpinga na mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanampa support. Tunaweza kutumia msemo wa kwamba upepo unabadilika, yani the cold wind.
Mashabiki hao wa Yanga ambao walimpa support Shafi wakati anaiponda Simba ama anatoa maoni yake kuhusu Simba, leo wamegeuka na wanamuona Shafi kama hafai, lakini mwisho wa siku pengine maoni yake yana kitu ambacho yanaweza kusaidia katika kujenga mpira wetu na kutuondoa katika siasa hizi ambazo hazitaweza kutufelisha huko mbeleni katika soka. Lakini pia maoni kama hayo yakitolewa inaweza kuwa ni changamoto na chachu kwa GSM Tanzania, Dar es Salaam Young Africans na La Liga kwa ushirikiano wao ambao wameingia tarehe 31 Mei kuhakikisha kwamba wanafanya kazi vizuri kwa ajili ya kuprove wrong baadhi ya watu ambao wanahisi mkataba huo hautakuwa na manufaa ya kwao kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitakiwi kuchukuliwa in a negative way. Haitakiwi watu waanze kumchukia Shafi Dauda. Wanachama wa Yanga pengine waanze kumuona Dauda kama ni snitch, waanze kumuona Dauda pengine hafai, waanze kumuona Dauda pengine ni haipendi Yanga na vitu vingine kama hivyo, bali inatakiwa waanze kumwangalia kama ni mtu ambaye anatakiwa maoni yake yaangaliwe kama yana ukweli ndani yake, kisha waweze kuyafanyia kazi kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama hayana ukweli, basi waachane naye tu, yeye aendelee kutoa maoni yake, lakini wao wanajua njia yao ni ipi ambayo wanaweza kuifuata. Kwa hiyo nafikiri comments kama hizi kutokea kwa Jerry Muro, Ally Kamwe, tumeona baadhi pia ya mashabiki ambao ni wa Yanga wamekuwa wakishusha comments nzito nzito sana kuhusiana na hichi ambacho Yanga wameingia baina yao na La Liga pamoja na GSM, lakini comments hizo pengine zinaweza zikamfanya mwisho wa siku Dauda aangalie mara mbili au mara tatu kile ambacho amekiandika, lakini pia zinaweza kumfanya aweze kusubiria pale ambapo watafeli kisha aanze kujiprove right, kwa sababu kila mmoja anapotoa maoni yake itambidi wale ambao wanampinga wamprove wrong, na lakini yeye ambaye anajikubali aweze kujiprove right. Kwa hiyo ni swala tu la muda kuangalia mkataba ambao Yanga wanaingia pamoja na GSM kwa ushirikiano na La Liga, jinsi gani ambavyo unaweza kufanya kazi. Lakini Dauda kama Dauda, yeye maoni yake ndo hayo yalikuwa, na tukashuhudia pia baadhi ya wanahabari nao kila mtu akijaribu kuja kutoa maoni yake. Tulishuhudia Maulid Kitenge naye akija kusema ya kwake kuhusiana na mkataba huo ambao mpaka hivi sasa uongozi wa Yanga una kazi kubwa kuelewesha wanachama wake kuhusiana na hichi ambacho wameingia nacho makubaliano ya vijana na makandokando ambayo ama na maswali ambayo yako kwenye baadhi ya magrupu ya WhatsApp, mitandao ya kijamii, lakini wanachama kwa ujumla wanayo haki ya kuweza kuelewa ni kitu gani ambacho uongozi wao umeweza kuingia na La Liga, lakini pia kwa ushirikiano mkubwa na GSM Tanzania. Hiyo ndo kitu ambacho mimi nakiona kama kinaweza kuleta suluhisho la muda mrefu kama wanachama wataelewa kwa nini kitu gani ambacho kinaenda kutokea ndani ya klabu yao na wao wakaridhia kwa 100%, basi kutakuwa haina haja ya comment kutoka kwa wadau, kutakuwa haina haja ya comments kutoka kwa wanahabari na watu wengine ambao wanahusika na tasnia ya michezo kwa ujumla. Kwa hiyo ni changamoto za kimfumo hapa nchini Tanzania, lakini pia changamoto za watu kutoa mawazo yao, lakini pia uelewa wa watu ambao ni wanamichezo na mashabiki wa michezo, kuna muda unafikia mahali unakuwa kama ni mdogo hivi, kwa sababu inachotakiwa kila mtu anao uhuru na haki ya kutoa maoni yake yeye kama yeye. Kwa hiyo wakati ambapo amezungumza Shafi, watu wengi walitakiwa waelewe, mashabiki wengi ambao wameshuka kwenye page yake na kutukana walitakiwa waelewe kwamba ni mtazamo wake binafsi Shafi kama Shafi Dauda, na unaweza ukawa na impact katika hichi ambacho Yanga wanajaribu kukifanya, lakini pia unaweza usiwe na impact katika hichi ambacho Yanga wanajaribu kufanya, utabaki kuwa ni maoni ya Shafi Dauda. Lakini watu wengi wameingia wanatukana, wanamuona jamaa kama ameisaliti Yanga na vitu vingine kama hivyo, mashabiki wengi wameona. Kwa hiyo ni uhuru tu wa jinsi gani ambavyo watu wanaruhusiwa kutoa maoni yao hapa nchini Tanzania, kwa sababu so far ni nchi huru na kila mtu ana uhuru wa kusema kile ambacho anahisi kiko sahihi. Lakini the same kwa mtu kama Ally Kamwe ambaye baada ya kumjibu Shafi Dauda kile, watu wengi waliona kama amemtukana Shafi Dauda, watu wengi waliona kama amemdisrespect, amemvunjia heshima Shafi Dauda, lakini haikuwa hivyo. Yeye alitizama lile swala kwa upande wake na akaweza kuli address na kulieleza yeye kutokana na mtazamo wake kama Ally Kamwe. Kwa hiyo unaweza kuona haya mambo jinsi ambavyo yalivyo, yanaweza kaingiza watu kwenye mabishano ambayo hayana ulazima, yanaweza kaingiza watu pengine kwenye magomvi na kutukanana kusiko kwa ulazima, lakini mwisho wa siku kitu ambacho Yanga na GSM wamepanga kukifanya kitafanyika bila kuweza kuingiliwa na comments hizi ama na maoni haya ya wadau wowote. Lakini pia mwisho wa siku nitakukumbusha tweet ambayo ameitoa mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo katika ukurasa wake wa Twitter. Ameandika katika kuendesha taasisi ama kampuni, maamuzi hayatakiwi kuweza kumridhisha kila mmoja. Ameandika Mohamed Dewji, katika kuendesha taasisi ama kampuni hauwezi kumridhisha kila mtu kwenye maamuzi ambayo umeweza kufanya. Kwa hiyo unaweza kuona kitu gani ambacho kinaweza kuendelea ndani ya Yanga, lakini mwisho wa siku kila siku tunahitaji mpira uweze kuendelea. Hem, nipe comments, wewe unazungumziaje kauli ya Jerry Muro akimponda Shaffihdauda kutokana na maelezo yake ya awali? Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.